Leo tupo na Nyundo TV leo. Tunafurahia. Yule baba Amina ndo mimi leo. Mama Yanga Afrika we. Ai. Wananchi! Ai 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 ai. Habari ya mjini Yanga Afrika. Mpe salamu Haji Manara. Waambie tunao leo. Leo anakufa tatu. We. Ah, ili hapa sasa.
Tumekutana na Alpha Bonge, ni jamaa mmoja ambaye anafanya vizuri sana huko mitandaoni, na juzi juzi tu hapa kabla kuelekea siku hii ya leo, siku ya mechi, Haji Sunday Manara aliweza kumposti kwenye kurasa yake mwa Instagram. Ndugu vipi?
Ah, safi tu.
Amani ipo?
Ah, ipo tu fresh.
Mbona kinyonge asubuhi tu?
Ah, hamna, tunajua tupo tunasubiria mambo mazuri.
Kwanza kabla tujaelekea kwenye mchezo, kwanza ulijisikiaje baada ya Haji Manara kuposti clip yako kwenye kurasa yake mwa Instagram?
Ah, kwanza kiufupi, mbali na kujisikia, Haji Manara mimi ni role model wangu. Japokuwa watu wengi wanashangaa kwamba inakuwaje we mchekeshaji afu role model wako anakuwa so mchekeshaji. Kwa hiyo mbali na hivyo, mbali na kuwa kwamba ni role model wangu, nilifurahi sana mtu ambaye unamkubali kazi zake. Kuna vingi najifunza kwa Haji Manara. Kwa hiyo sasa nilivyoona ameniposti, yani nilifurahi mno, nilifurahi mno. Yani kipindi tu imepostiwa, maana nilipewa taarifa umepostiwa na Manara. Nikazima simu. Nikazima simu kwa lengo sasa natafakari. Ah, yule mtu ambaye nilikuwa namkubali leo ameniposti na kuaje?
Na kwa nini ulizima simu?
Ah, lengo la kuzima simu yani nilijikuta tu furaha imezidi. Nikajua sasa hapa nitakuwa natafutwa sana. Nikazima kwanza simu afu nikawa nafurahi kwamba Sio kwa ubaya.
Utafutwa kwa ubaya?
Watu wengi wanani appreciate kutokana na kazi zangu ninazozifanya na Manara ni mtu mkubwa sana, umeona? Kwa hiyo sasa baada ya kuona vitu kama vile nikajua tu hapa kuna watu wengi watanitafuta. Na kweli baada ya kuwasha simu watu wengi wananitafuta sana, wananipongeza, wengine wananipa hongera, bwana hongera hivi na hivi, vitu kama hivyo.
Baada ya wewe kuonekana sasa kwenye kurasa mwa Instagram wa Haji Sunday Manara, yeye mwenyewe Haji alikutafuta?
Hapana, hajanitafuta.
Wala hakuja DM?
Hakuja DM hapana. Ila mimi nakumbuka nilimtagi akaipata ile video basi ndio hivyo, lakini kunitafuta hapana.
Ulijisikiaje kwa tafsiri nyingine kwamba kuna watu ulishawahi kuwaambia kwamba mimi ni role model wa Haji Manara na waribisha?
Watu wengi nishakwambia haswa haswa maeneo ya Singida. Singida kule mimi mara nyingi wananiita Manara. Umeona eh? Mimi nilimpenda Haji Manara kuanzia yupo Simba mpaka leo kaja Yanga. Yaani Manara unajua nachompendea, ana vitu fulani vingi ambavyo mimi navipenda. Kwa hiyo sasa kiufupi furaha ilikuwa kubwa baada ya kuona kwamba nimefanyiwa vitu kama vile.
Ulisema kwamba ulianza kumpenda Haji Manara kipindi yuko Simba na mpaka hivi sasa yuko Yanga. Ina maana kipindi yuko Simba wewe ulikuwa Simba?
Hapana, mimi nilikuwa Yanga, lakini sasa Manara kuna vitu fulani navipenda. Japokuwa watu wengi wajui Manara, Manara ndani yake kuna comedy. Manara ndani yake kuna furaha, umeona? Ndani ya Manara kuna mafunzo. Alafu vile vile Manara ana nguvu, yani amebarikiwa na Mwenyezi Mungu nguvu ya kubariki. Yani Manara anaweza kaja sasa hivi hapa kule kuna moto, akamwambia watu jamani, huku huu sio moto, tupite hapa ndo maji haya, sio moto, na watu tukaenda kwa huko.
Kwa hiyo Manara jinsi gani watu wanamuelewa hata akisema nini?
Yani kama mfano nilokupa hapa kuna moto, Manara awaambie watu jamani, huu sio moto, maji, na watu tunaenda. Yani Manara unaweza kumfananisha kama Kinjeketile Ngwale 1905 mpaka na 7.
Kipindi kivita maji maji.
Kipindi kile yani Kinjeketile alitupa tu sisi, yani ile kutuondoa hofu. Ukipigwa risasi sema maji, na watu wakawa wanaamini hivyo, lakini sio kweli. Ndo nguvu alikuwa nayo Manara. Kwa hiyo sasa mimi napenda sana vile vitu ambavyo Manara anavyo, na napenda Mungu siku moja nifanikishe niwe kama yeye. Ana powerful speaking, ana powerful yani convincing people, vitu kama hivyo.
Clip gani labda ambayo Manara ilimshawishi mpaka yeye akaamua kuipost kwenye kurasa yake mwa Instagram?
Clip ambayo Manara ameiposti ni ile ya kuhamasisha Yanga.
Uliongea nini labda?
Kwenye Yanga pale kwanza nilianza kucheza kwamba Yanga Afrika mbele na mbele mbele mbele. Napenda unavocheza we Mayele, napenda unavo sasa ile, alafu mwisho nikaweka ka ujumbe kwamba jamani tufike uwanjani siku ya tarehe 8, timu yetu iko vizuri. Naona Manara ikamvutia zaidi, ikabidi aipost.
Kipindi unafanya ile clip pale, ulikuwa na mategemeo kwamba hii clip itapokewa vizuri?
Hapa yani nilikuwa na imani kwamba itaenda viral, kwamba itapokelewa na watu wengi sana, lakini kwamba itafika kwenye stage ile kupostiwa na watu wakubwa, hapana, sikuwa na imani hiyo sana, lakini nilikuwa naamini kwamba watu wataipokea tu.
Wewe ni mkazi wapi?
Mimi kiufupi naishi Kibiti, wilaya ya Kibiti, ila kule nipo kwa muda na kuna mambo nafanya fanya, kuna muda narudi Dar kama hivi, lakini nyumbani sasa hivi ni Kibiti kutokana na kazi zangu nazozifanya.
Kwa umetoka Kibiti mpaka huko.
Nimetoka Kibiti sasa hivi.
Umekuja lini?
Yaani nimekuja leo, nimepanda gari ya saa 10 usiku, saa 2 nimeingia
Tuelekee katika mchezo wenu siku hii ya leo, unacheza na Al Hilal kutoka pale Sudan. Mchezo kwanza unautathmini vipi, unauangaliaje?
hapa. Kwanza nikiongelea kwenye swala la mchezo wa leo kwa ujumla, timu zote zina hamasa za kwenda kushinda. Umeona, lakini nikiwaangalia Yanga bado wana uchu, kwa maana kwamba wana historia ile ilikuwa imewaumiza, wanataka waibadilishe. Na ukiangalia sasa hivi Yanga na wachezaji wengi ambao walishacheza haya mashindano. Kwa hiyo mchezo wa leo utakuwa mzuri sana, kama Mayele alivyosema, wanachohitaji wachezaji wetu ni kuimba kwa wingi ili waweze kupata hamasa ya kucheza kwa uzuri. Kwa hiyo mchezo utakuwa ni mgumu, lakini naamini leo Yanga atashinda magoli mengi.
Maana kila mtu anasema mchezo ni mgumu, mchezo ni mgumu. Pressure imeenda hadi kwa wanachama na mashabiki kwa ujumla. Al Hilal sio timu ya kubeza kiasi hicho ambavyo kama sisi vile ambavyo tunavyotarajia au tunavyotegemea kwamba Tanzania ni moja na vilabu vyetu hivi vinaiwakilisha taifa la Tanzania. Kwa hiyo tunaiombea Yanga Afrika iweze kupata ushindi siku hii ya leo. Lakini si kirahisi hivyo. Ibenge ni miongoni mwa makocha ambao anaifanya vizuri sana kwa ukanda huu wa Afrika. Huhofii labda kuwa pale Ibenge?
Yani kuwa na kocha mzuri inaweza kawa ni sababu ya ushindi, lakini pia inaweza sio sababu ya ushindi. Katika swala la ushindi tunazungumziaga kuna vitu vingi ili timu ipate ushindi. Kuna swala la management, kuna swala la wachezaji wenyewe, kuna swala la uwekezaji. Kwa hiyo nikiangalia Yanga yangu, management iko poa, uwekezaji iko poa, wachezaji wenyewe wana hamasa. Yani ukiachana tu na pesa zinazowekwa ili wachezaji wawe wazuri, wachezaji wenyewe wanataka kwamba sisi leo tunaenda kufanya kitu fulani. Watu wengi wamehoji mechi ya juzi Yanga aliocheza na Ruvu Shooting.
Shooting.
Wakasema kwa mchezo huu Yanga afiki popote. Hapana, wachezaji walikuwa wanacheza kwa tahadhari. Alafu kuna mashindano na mashindano. Mashindano haya tunaenda kucheza haya. Yanga anataka sasa Afrika imjue, na inatujuaje sisi Afrika? Inatutambua kwa uchezaji wetu mzuri na matokeo mazuri. Ndio maana sasa timu imejipanga. Leo utaona mchezo wa leo itaenda ni jasho kwa jasho, jasho kwa jasho.
Tunaiona Yanga kutoboa katika hatua hii.
Yaani naipa asilimia 75 Yanga kutoboa.
Asilimia hizo zingine zilizobaki.
75. 25 nimeacha kuna mambo mawili au matatu. La kwanza Mwenyezi Mungu mipango yake, kwa maana kwamba unaweza ukawa timu bora ukawa vizuri, lakini Mwenyezi Mungu kama hajakupangia hauwezi kupata nafasi.
Unamuonaje mpinzani wako Simba wekundu wa Msimbazi? Unaona kabisa nafasi hii anatoboa msimu huu?
Tukiacha unafiki, Simba ilianza kuteteleka kidogo, lakini wanazidi kuwa wazuri kidogo, wanapanda kwenye nafasi, wanakuja vizuri. Lakini kwenye hatua ya kufika huko mbali nisiongee sana, ila naombea tu waweze kufika huko wanapopahitaji, na ikiwezekana tukutane hata nusu finali, maana mimi naamini Yanga naingia nusu finali mwaka huu.
Unaweza kutuambia kikosi chako ambacho siku hii ya leo kitakachoenda kummaliza Al Hilal?
Kikosi cha leo kwanza ni kipana. Kwanza mimi nategemea akili ya Nabi itakuwa nzuri sana. Cha kwanza Nabi leo kuna watu wanaweza wakaanzisha benchi, watu wakali. Mtu kama Aziz Ki anaweza kuanza benchi kusoma mchezo. Umeona? Mtu kama Morrison wanaweza kaanza benchi kusoma mchezo, kuja kuingiza kasi. Kwanza tukianza golini kabisa pale atakuwa Diarra. Kiachana Diarra huku kushoto ataanza Kibwana Shomari. Kwa maana Kibwana Shomari ni mchezaji mzuri wa kukaba. Umeona eh? Lakini tukija hapa kati atatulia kidogo Mwamnyeto na Dickson Job atasaidiana. Huku kulia atatulia nani? Huyu bwana Soda ya Pemba huyu. Vitu kama hivyo. Katikati pale mimi nilikuwa napendekeza sana aanze nani huyu? Huyu nani huyu? Huyu achana na Fei. Huyu Sure Boy. Sure Boy angeanza ingekuwa vizuri sana. Sure Boy alafu mbele akakaa Fei, kule Mayele akamaliza, winga huku ikaanza Morocco. Aanze Morocco kwa first half. Vitu kama hivyo. Alafu huku ikiwezekana aanze Dennis Nkane.
Neno moja kwa Haji Sunday Manara baada ya kupostiwa clip yako, unamwambia nini?
Kwa Sunday Haji Manara. Kwanza nimwambie tu Mungu amembariki, Mungu amembariki na amembariki sio kidogo, na anazidi kumbariki. Kwa hiyo Atumie ile baraka kubariki wengine, lakini ajilinde sana maadui anao wengi. Manara ana maadui wengi mno.
Wewe unamsihi vipi?
Cha kumsihi sasa aendelee kumtumikia Mungu, asije akainua mikono au mdomo wake siku akasema mimi naweza, mimi niko hivi, mimi ndo ile ni nafasi kutoka kwa Mungu. Lakini kingine ni mshukuru kwa kitendo cha kuniposti, ina maana amenitangaza japokuwa kunitagi pale kwamba Alpha Bonge yuko hapa. Nimshukuru Manara kwa kuniposti, ile ni jambo zuri sana. Anaendelea kuifanya kazi ya sanaa ya mpira, mchezo wa mpira unaenda vizuri. Kwa hiyo ni kitu kizuri sana, niseme asante tu kwake.
Baada ya clip yako kupostiwa kurasa yako mwa Instagram, hakuna changes zote labda hivi zimebadilika?
Changes zipo. Followers nilikuwa nao 2000, sasa hivi wamepanda wamefika 6000. Hiyo kwa upande wa Instagram, lakini TikTok kule namshukuru Mwenyezi Mungu followers nao kama 85,000 Baada ya Manara.
Baada ya Manara.
Followers wanapanda tu wanapanda. Kwa sababu Manara ni worldwide. Watu wengi wanamwangalia na watu wengi wanampenda. Ndio maana nikakwambia najifunza vingi vitu alivyokuwa navyo Manara, nami namuomba Mungu aniwezeshe kwa sababu Manara ana nguvu nyingi anazo.
Sisi tunashukuru bwana.
Asante bwana, nashukuru.
Kirosa.